Hii hapa ni Red Pro Media. Siku hizi mbili tatu nilikuwa kidogo niko busy na shughuli za hapa na pale, lakini nashukuru kwamba nimepata tena nafasi, na kwenye simu tunaye mzee Amsi Wilonja. Mzee wangu za jioni.
Za jioni sio mbaya,
Ya pole sana na pirika pirika za kazi na vile vile pia pole sana na msiba ambao mlikuwa nao.
tunaendelea vizuri. Haya, tumesolve.
Yes. Nilitaka kidogo nizungumzie kuhusiana na hili swala ambalo limeenda, hii audio ambayo imeenda. Nafikiri ngoja nitaiplay hivi kwamba wasikilizaji waisikie. Ni kuhusiana na huyu jamaa ambaye amesikika akiwa, nafikiri mwanajeshi wa M23, amesikika akiwaambia watu wa Bukavu mambo ya kuoa wanawake wa Kinyarwanda. Kwako hii msee umeipokeaje hii?
Ndugu zangu wa Bukavu, na kuya tena kuwaambia ingine message yenye tuko nayo. Tulisababu kuwaambia kama ba jeunes yote, kila jeune kama ulishakuwa na miaka 25 uanze oa, inabidi ukamati ku mwanamke tena, uanze oa wanamke wa Kinyamurenge wala Kinyarwanda. Hapana tu wa mushi tu, wewe wanamke wa Kinyamurenge wala wa Kinyarwanda. Tunapenda tukwe bamoya juu mukisema ngo mwende na wana kunyipeke kunyipeke bakongomani tuna bakongomani na si Banyarwanda tuone si tu Banyarwanda. Hamupendi tuchange damu. Sasa hatupende vile, tunasema kila jeune mushi aende naoa mrega, aende naoa Munyarwanda wala Munyamurenge. Jo vile sasa ile mwijue ile ukieneza miaka 25 tunakuletea mwanamke. Kama upate uitike unaenda mujeshi. Kama upende ukiingia mujeshi unaoa tena mwanamke wa Kinyarwanda wala Kinyamurenge. Tunapenda tukue bandugu yenu, nanyi mkue bandugu yenu juu tusibatese sana. Juu tulisema tutabatesa kabisa, tulisema tutabatesa, ilikuwa siku mingi tunabarota sana. Juu tulisema tutabatesa kabisa, tulisema tutabatesa, ilikuwa siku mingi tunabarota sana. Sasa juu tusibatese, kila jeune wa Munyakongomani mwenye ashakuwa na miaka 25 anaenda oa, aende kwa Munyamulenge mwenye anajua ashapenda, anaenda pale anaongea tu, asiogope. Tulishaongea, basende na baromba mali za mingi, hapana. Hata kubure unaenda unamurendeza tu, tujue tu kama uko na Munyamulenge sawa, pale ni sawa. Okay, Mungu awabariki. Na mwende naingia mu makanisa za Banyamulenge, hakuna tena ubaguzi. Me tulisema tutabatesa kabisa, tutabatesa. Tulibambiaka wakati tulikuwa tungali Bunagana, tukabambia kama tukikuya tutabatesa mpaka. Lakini ule mwenye hapendi ateseki, kama ni garso, kamata mwanamke wa Munyamulenge wowai, hatutakutesa. Ndio vile. Na kama ushakuwa na miaka 25 haupendi kuoa, tunakutia mkisoda. Sawa. Murakoze, Imana ishimwe.
Wamechelewa.
Naam.
Yaani hiyo ni aina tu kabisa ambazo wanaonyesha kwamba hao jamaa wana shida vichwani.
Okay.
Yeah. Wanyarwanda wameishi na Wakongo na makabila zote hizo za Bukavu katika miaka nenda miaka rudi, lakini jambo kama hilo halikutokea kwa miaka yote hiyo.
Yes. Kwa nini jambo hilo kama hilo alikutokea?
Ni kwa maoni yangu ni kwamba kwanza ni watu wenye asili tofauti sana na hawa wao ambao wanaomba kwamba waishi pamoja. Baadhi ya makabila ambazo ziko kwenye, samahani, lakini umesema tuko kwenye vipindi. Sasa vipindi ni vitu ambavyo vya kuelimishana na wasikilizaji wavumilie, kwa sababu kuna matamshi ambayo mengine yatatajwa ni kama mambo ya mwiko, lakini lazima yafafanuliwe.
Yes. Okay.
Kabila za Rwanda,
Naam.
kabila ambayo yako ambao wamekuta Kongo, Wakongo tunawachukulia hawa watu kama makafiri.
Makafiri.
Sasa watu wa aina hiyo ndio, sasa watu wa aina hiyo hawaendani na mila na desturi za kabila zingine ambazo wamekuta huko Kongo. Kwa hiyo kwanza,
Makafiri katika namna gani? Ulituahidi kwamba utatuelewesha kidogo.
Wanyarwanda hawa wengi wao hawaendi
Okay, wengi wao Wanyarwanda waendi, watu wasiotahiriwa.
watu wasiotahiriwa, nikimaanisha kwamba watu wasiotahiriwa, Kiswahili cha kuelewesha, si ndio?
Yes.
Yeah. Sasa watu kama hao kuna baadhi ya makabila Kongo wanachukuliwa kama ni watu ambao si kweli kwamba wangefanya uhusiano wowote ule wa kuendana na jamii hizo. Lakini pamoja na hiyo ni watu ambao walikuwa na njama zao nyingi tu ambazo hazikuwa zikiendana na mila zetu.
Okay. Kwa hiyo swala la kutahiriwa ni kwa upande wa wanaume, upande wa wanaume, lakini ikibidi swala la wanawake, kwa mfano hiyo audio inazungumzia kwamba wanahitaji vijana wote ambao wana miaka 25 waoe wanawake wa Kinyarwanda.
Kwa hiyo wamechelewa kidogo. Ndio hapo ninaposema kwamba inaendana na mila.
Okay.
Mila za Kinyarwanda utakuta hata kama umemuoa lakini bado atazaa na mtu wa kwake. Sasa utakuwa umechangia wanaotahiriwa na wasiotahiriwa kuchangia chakula kimoja ambacho haviruhusiki
Atazana mtu wa kwao katika maana kwamba atasaliti, atakusaliti, ataenda nje ya ndoa yake ili kwamba tu
kwa vyovyote vile.
kwa vyote vile.
Kwa vyovyote vile lazima awe na mtoto wa kutoka kwao. Hajawahi kuwepo wa kwao ambao ametolewa na wasio wa kabila lao na alafu akakosa mtoto wa kwao.
Ni sheria kwamba mwanamke wa Kinyarwanda akiolewa na Mkongomani ni lazima atafanya hivyo, au ni kwenye mila na desturi yao kwamba
Halijawahi kuonekana. Ni mila za kwao na wengi wao tumewaona na
na wengi wao umewaona wakiwa wanafanya hivyo?
ni mila zao, na hatujawahi kuona yeyote, hatujawahi kuona yeyote wa kwao ambaye ameolewa na anakosa mtoto wa kwao.
Aha.
Hatujawahi kuwaona.
Okay.
Sijui labda wewe umekuwa na hiyo experience, lakini jaribu, wewe ni mtangazaji, unafanya tafiti, jaribu kuona kama kuna yeyote ambaye ameolewa na anakosa mtoto mmoja wa kwao.
Okay, kwa hiyo ni inazungumzwa ndio ni kitu ambacho kinazungumzwa tu, au ni una uhakika kabisa 100% na hilo swala?
Si ndio maana nakupa mtihani na wewe nani mtangazaji, jaribu kufanya tafiti, kwa sababu asilimia yote ambayo nimewahi kuwaona wako hivyo.
Ehe. Naam.
Ndio maana mimi nazungumzia kile ambacho najua.
Usaliti kwenye
Tumeishi na Wanyarwanda wa
mapenzi upo sehemu nyingi sana, na hata Wakongomani kwa Wakongomani wenyewe wanasalitiana kwenye ndoa.
swala si usaliti kwao, ni mila na desturi zao, si swala la usaliti. Wao hawachukulii kama ni usaliti,
Ulijuaje kwamba ni mila na desturi zao? Kwa sababu walikuongelesha?
kwa sababu kila mmoja wao yuko hivyo, si kwamba kuna exception. Tumeishi na Wanyarwanda katika jiji zote zile, vilima vyote vile vya Ubembe, nimeishi nao Ndaobelo wako kule Kalingi, ukiingia hapo Viwokoboko, ukiingia yani Mugorore, sehemu zote zile tumeishi nao.
Naam. Na wote ambao walipata nafasi ya kuoa wanawake wa Kinyamulenge watakwambia kwamba okay, huyu mtoto mmoja, au utaona tu kweli kwamba huyu mtoto kabisa ni
Ni lazima atakuwa na mtoto mwingine wa mtu wa kutoka kwao.
okay. Hiyo ni kipengele.
Ehe. Sasa kwa aina hiyo kabila hizi ambazo wameishi nazo tunachukua zile kama kinyaa kuendana na watu kama hao.
Naam.
Lakini sasa tuzungumzie kwenye audio ambayo ametoka kurudishia, ni kwamba kwanza ni jambo, ndio maana nilikwambia amechelewa, ya wamechelewa, ndio maana imekuwa kwamba wamekuja kulitumia sasa kwa nguvu walizonazo za bunduki, ni lazima
Okay. Aha. Naam. Na wamesema ndio ni lazima, kwa sababu usipofanya hivyo utaingia kwenye jeshi.
hiyo kulazimisha. Ndio maana umeona hata kwa hiyo umepewa ni masharti, oa mtoto wa Kinyarwanda au wa Kinyamulenge kama wanavyosema, oa mtoto wa Kinyarwanda, na kama sivyo nenda kwenye jeshi, kama haukubali unakufa. Sasa unadhani hao ni watu tutaishi nao?
Yes.
Ya, nawapa pole sana, kwa sababu ndio watazulumu baadhi, lakini itawarudilia.
Na wale wanawake wa Kinyarwanda watakuwa wanatolewa wapi sasa? Watakuwa unatakiwa ni Rwanda au kwa jinsi ulivyotathmini hiyo video, hiyo audio? Kwa sababu M23 tunaona ni wanaume. Au Bukavu kuna wanawake wengi sana wa Kinyarwanda.
Tayari wameshatuma wasichana wengi sana tu Bukavu. Kuna wasichana wengi ambao wameshatumwa Bukavu kule Goma. Hata ukiangalia video, kuna video ambayo tayari niliiona juzi ya wafie wa Kinyarwanda wanajiproud sema kwamba sasa tuko Bukavu, na wanaiongea kabisa katika ile Lugha zao tunajua kuliko kusema je suis congolais, bo wanasema tuli Kongore. So huko tofauti wa Kongore na Kongole,
Si ni accent tu mzee wangu au?
sio accent. Sasa haitageuka, wewe unadhani utawageuza?
Okay.
Kwa vyovyote vile ile era itakuwepo tu.
Nani, pamoja na dakika zako ni ndogo sana, lakini hali ya Uvira inafikia wapi mpaka leo hii, labda taarifa ambayo unayo?
Uvira iko tulivu, Uvira iko tulivu, Fizi iko tulivu, biashara zinafunguliwa, wasafiri wanasafiri, hakuna wasiwasi yoyote. Palipo wasiwasi sasa hivi ni sehemu za Nyangezi ambapo,
Wamesikika wakisema kwamba haitopita huu mwezi. M23 wamesikika wakisema kwamba haitopita huu mwezi kabla hawajauchukua mji wa Uvira. Na leo ni tarehe 25. Kwa hiyo tunabakiza siku kama 4 hivi pekee hivi kwamba wauteke mji.
lakini kumbuka,
Na
haya, sasa ndo pale utajua kwamba ninachokiongea naongea kile ambacho nakijua.
ulikuwa unaongea vile kwa Bukavu kwamba Bukavu haitoshikwa, lakini mwisho siku ikashikwa.
Nimekuambia pamoja na ahadi zao zote. Kumbuka tu interview ya siku mbili ambazo imepita, siku tatu zile kabla sijapata msiba, nilikuonyesha kwamba hata kalenda wametoa kwamba tarehe 8 walikuwa wamesema kwamba watasherehekea tarehe 23, watakuwa Kinshasa,
Naam. Yes.
watajutia kile walichokianzisha.
Unaiona Bukavu inaendelea kuwa mikononi mwao au kuna mabadiliko ambayo itapatikana pia?
Wamevifanya siku nyingi.
Bukavu na Uganda, na Bukavu na Goma.
Nini kuendelea kuwa mikononi mwao?
Unaiona Bukavu na Goma kuendelea kuwa mikononi mwa 23?
Bukavu na Goma, kama ninavyokuambia kwamba ndugu zetu wa Bukavu nao pia ni kidogo watu ambao wako hayo, tutayazungumzia kwenye siku ya uchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini kwa sababu tulikuwa kwenye hizi mbwembwe tu za hao ndugu zetu ambao wanalazimisha watu kuoana, basi tuyazungumzie siku nyingine.
Okay. Basi tukimalizia kwenye hili swala la kuoana ambayo imekuja kwa kasi zaidi. Nimekuwa nikiona kwamba ni swala ambalo hata huko pia ni ngumu sana kumsikia kijana ambaye anaongea Kinyarwanda kwamba eti anaenda kuoa mwanamke wa Kikongomani. Kwa nao pia wanachukulia kwamba na ninyi pia ni makafiri vile vile. Maanake ninyi mmesema ni makafiri wao.
Tunawajua bwana, tunawajua. Sisi tunawajua bwana, tunawajua kabisa ya.
Mpaka hapo bado hujanijibu mzee wangu.
Tunawajua vizuri sana. Kwa kweli nakwambia tu kama
Yes.
ni watu ambao tumeishi nao na kwa kweli tunatofautiana vyovyote vile, na kwa utofauti huo ndio kuna wale ambao wanajichukulia haiwezekani. Wao aina yao ya kuoa, nimewahi kuona mtu anatoka safari, anafika, kaka anaingia kwa kaka mdogo bila hata swala, hakuna swala, hakuna lolote, anafika tu anachukua koti inawekwa kwenye msumari wa mwingilio au muhimu ya mwingilio ya nyumba, na hii inamaanisha kwamba kaka hayupo, ninaruhusiwa kuingia, jambo ambalo haliendani na mila na desturi zetu.
Ile ni historia ambayo hiyo ni historia ambayo hata ninakumbuka shuleni tuliisoma, ni ya muda mrefu sana. Mababu zetu na mababu zetu ndio inasikika walikuwa wanaishi hayo maisha namna hiyo.
Kwa umri wangu huu nimewaona wakija tu, haiombi mpaka uchumbie mwanamke, unamfika, unamshika na unaenda naye, haiombi kuchumbia.
Na yule mwanamke anakubali kiroho safi tu.
Mwanamke wa Kinyarwanda ndivyo alivyo, hakuna cha kukataa.
Kwa hiyo Rwanda saizi kule amnaga cha kwenye, kama ukizungumzia hivyo maana yake kwamba hakuna watu wanaojua baba zao au mama zao. Kwa yani maisha ya Rwanda wanaingiliana vile vile.
Nazungumzia yale ambayo nimeyaona katika maisha ya nazungumzia kile ambacho nimeyaona katika maisha ya Wanyarwanda ambao wameishi kwetu. Hii ndio ambayo natoa, ambayo nimeona na nimeshuhudia.
Sasa okay, ulijaribu japo hata kufanya pia utafiti kwamba Rwanda pia wanaishi hivyo
Bado
au kufanya utafiti huo?
kwa maisha yangu ya kuishi, hata hamu yenyewe ya kupita Rwanda sikuwa nayo,
Kwa hiyo sasa tutajuaje sasa kwamba bana hiyo ni kweli ni mila na desturi au ni tabia labda ya wauni ambao walikuja kuianzisha Kongo?
kwa sababu ndiyo wanavyoishi huku waliko.
Kadiri Wakongo walivyoishi Kongo ndio jinsi wanavyoishi mpaka Marekani leo.
Wanaishi huko waliko ambako ilikuwa ni Kongo.
Wakongo wanavyoishi Kongo ndivyo wanavyoishi mpaka Marekani leo.
Na ndio maana nilitamani kujua kwamba bwana endapo labda Rwanda na pia na wanaishi hivyo.
Una aushituki kwamba mpaka ngoma za maombi zinapigwa, mpaka ngoma zinapigwa kutoka kwetu Nyarugusu bwana, zinapigwa huko.
Kwa hiyo kwa kauli yako ni kwamba ni wazi na ni kweli kwamba Rwanda pia wanaishi hivyo.
Akeke zile zile. Naamini.
Unaamini hivyo?
Ha, yeah.
Naam.
Tuonane Jumamosi au tuonane wakati mwingine kwa kipindi kizuri ambacho kimeandaliwa.
Asa naam.
Nataka nikupe update ya kinachoendelea Uvira na Bukavu.
Yes.
Utakijua karibuni karibuni tu.
Mimi nashukuru sana mzee wangu, lakini bado pia hii mada ya wanawake wa Kinyarwanda bado nishukuru, lakini niseme kwamba pia hii mada ya kuoana ya kuoana ni kama vile haijaisha hii.
Ngoja nishughulikie masuala ya habari.
Sijui tutaendeleza kwa Jumamosi hiyo.
Tufanye utafiti wote alafu tuirudilie.
Okay, kwa hiyo maanake unaingia Asante sana.
Tufanye utafiti alafu tuirudilie pamoja.
Nashukuru sana mzee wangu kwa muda wako mzuri sana ambao umetupatia. Ni mzee Wamsi, ni mzee Wamsi kama vile jinsi umemsikia kwenye simu akizungumza haya ambayo amezungumza. Mimi mwenyewe nimechangamka na mada ya leo, maanake kuna maswali ambayo nafikiri bado hatujajibiana hapa ambayo inabidi tuzame kiukweli. Lengo ni kuelimisha, lengo sio kuburudisha tu alafu tunapotosha. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaelimisha. Hii audio ambayo imetumiwa ni audio ambayo ina, kama vile jinsi umesikia, ni audio ambayo haieleweki. Ni audio ambayo inaongea kwa jamaa mwenyewe anaongea. Alafu kitu kimoja ambacho nimekuwa nikikiona sana kwa jamii ya hata hichi kitu pia nilikiona Burundi, eh? Kwa hiyo hapa ambayo ni Mnyarwanda anayeongea na Burundi pia nimeiona sana hichi kitu hichi. Wanaume wa hizi kabila wanaongea katika hali fulani kama ya sabotage fulani hivi, kama vile sabotage, eh? Kama vile sijui hali fulani ya dharau fulani hivi. Nilikuwa kidogo napata hata shida fulani hivi ya kudili nao. Unaenda unachukua, unataka uchukue usafiri, unataka ulipie, lakini kauli ambayo mtajikuta labda mnajibizana mkiwa labda mnajadiliana kuhusiana na bei, malipo ya kupata huo usafiri, unajikuta kama vile mwenzako ana lugha fulani ambayo unaweza ukafikiri kwamba labda ni ya dharau ndani yake. Ukitaka kuondoka bado anataka kuonyesha kwamba anakuhitaji kwa sababu achukue hiyo pesa yako afanye kazi na wewe. I mean, I was like, damn, yani hivi ni vitu kidogo vinachanganya katika namna moja au nyingine. Lakini wewe ambaye ni msikilizaji umefuatilia na inawezekana una lipi la kuongea, komenti ya kuongezea kwenye hili swala, unakaribishwa, manake mada ni pana na ndio hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunagusia gusia vitu ambavyo vinazidi kuendelea. Hii hapa ni Red Pro Media na mimi ni Boss Elvis.